Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Septemba 29, 2019, na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia michuano ya kimataifa. Malindi Sports Club ya Zanzibar na yenyewe imetupwa nje ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kukubali kichapo cha magoli 3-1 kutoka kwa wenyeji wao Al Masry, mchezo uliopigwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Jaish huko Borg El Arab nchini Misri. Malindi rasmi wanaondolewa kwa jumla ya kipigo cha mabao 7-2 baada ya mechi ya mkondo wa kwanza wakiwa nyumbani uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kupoteza kwa mabao 4-1. Lakini gumzo kubwa sio matokeo bali ni kikosi chenyewe cha Malindi kuelekea mechi hiyo. Malindi waliondoka visiwani Zanzibar jana majira ya saa 9 alasiri kwa shirika la ndege la Ethiopia na kutua uwanja wa ndege wa Cairo majira ya saa 8 usiku. Umbali kutoka mji wa Cairo mpaka Borg El Arab ambako mechi hiyo imechezwa, inaelezwa wametumia saa 2 kufika huko, na hivyo wachezaji hawakupumzika, lakini pia hawakupata muda kufanya mazoezi. Kwa maana fupi tu, timu haijapata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Pia wamekuwa na muda mchache sana wa mapumziko, na kibaya zaidi ni muonekano wa wachezaji ambao hawakuwa kwenye mavazi rasmi ya kuwatambulisha kama wao ni timu tena inawakilisha nchi. Sasa kufitia hali hiyo, tunaungana na mwenzetu Moses Mohamed. Huyu ni mzee wa mitandao hapa Azam TV. Atuambie tu bwana, huko kwenye mitandao Watanzania wanasemaje kulingana na muonekano ambao Malindi wameonekana nao wakielekea Misri?
Kwa kweli Ahmed, imekuwa ni stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na nikwambie kwamba tulikuwa tuna stori hiyo katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia Instagram na Twitter, na huko kote watu wamelijadili sana.
Ndio.
Tuanze na ukurasa wetu wa Facebook. Ukitazama hapo unamwona huyu anaitwa Admita Mseveni, yeye anasema Mamelodi Sundowns walimpiga mtu 11-1. Sasa naona El Masry anaenda kuvunja rekodi ya Mamelodi. Lakini tukienda kwake Mwinyi Mohamed, yeye anasema yani mlisafiri jana usiku kwenda Misri, leo ndio mmefika, kisha leo mnacheza mechi. Kwa kweli mia zitawahusu leo. Lakini pia maoni yao yanaendelea. Kuna mmoja anasema kwamba hivi hawaoni vilabu vingine vya hapa nchini ikiwemo Simba, Yanga, Azam na vinginevyo vinavyokuwa safarini, bado tuna kazi sana kufikia tunapopataka. Hivi bila taarifa kusema ni wachezaji wa Malindi, nani ambaye angejua? Kutoka hapo tuelekee katika ukurasa wa Instagram, na wenyewe pia tulikuwa tuna story hiyo, ambako huko nako unaona maoni ya huyo, kwa mfano Samuel Gordon, yeye anasema da, wameshindwa hata kuvaa jezi. Wakati Edmundo Densario yeye anasema hao ni wachezaji kweli ama kikundi cha washangiliaji? Tumalizie na ukurasa wetu wa Twitter ambako na kwenyewe tuliweka story hiyo. Nico Minde yeye anasema kwamba hawana hata jezi za kusafiria kweli. Huyu Michael Mwebe yeye anasema da, hawa ndugu zetu kutoka kule visiwani Zanzibar wako kawaida sana. Na tumalizie na maoni ya Swed Namaru, yeye anasema kwamba I say wameenda leo na watacheza leo. Hakika goli 9 zitawahusu. Kwa kweli mjadala bado mzito sana katika mitandao yetu ya kijamii Ahmed, kama kutatokea lolote kubwa zaidi nitakuja kuwapasha tena.
Lakini hawajafungwa sana, ni 3 tu, 3-1.
Cha ajabu sasa Ahmed ndo hicho kwamba licha ya kitu walichokuwa wanakifikiria watu wengi kwamba namna walivyoondoka na ule muonekano wao huenda matokeo yangekuwa mabaya sana, lakini wamejitahidi mno. Kufungwa 3-1 katika hali ile kwa kweli wanahitaji leo, naam, na kama walivyotangulia kusema hawakupata hata muda wa kupumzika wala kufanya mazoezi.
Imefika leo, mechi leo.
Kwa kweli wanahitaji kongole pamoja na kwamba wametolewa.
Ndio. Sawa, utawazima basi nguo. Naona wamependeza.
Nashukuru sana Ahmed, pamoja nawe.
Usiku mwema.
Asante, siku mwema nawe.
Asante sana. Huyo ni Moses Mohamed kwenye upande wa Azam TV kwenye mitandao kule Instagram, Facebook na YouTube, unamkuta yeye akifanya maajabu yake pale. Tuendelee na mshike mshike viwanjani, na sasa tuangalie Azam FC ambapo kwa upande wa waliokuwa wakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Azam FC, wao wamerejea leo jioni. Na yes, kabla ya kwenda kuitazama taarifa hiyo ya Azam FC, hebu tuungane na ZFFF kwa maana ya shirikisho la soka la kule visiwani Zanzibar. Wao wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho Malindi wamekionyesha?
Kulikuwa na tatizo la passport.
Kwa sababu pasipoti za wachezaji wa Malindi ni zile ambazo zinamaliza muda. Sasa kuna baadhi ya nchi huwezi kusafiria pasipoti zile, kwa hiyo lazima upate pasipoti mpya. Sasa walipojua hilo tayari muda ushaenda. Kwa hiyo walipoanza mchakato wa kuwa lazima wale wa renew pasipoti zao, bahati mbaya kule ambapo unatengeneza pasipoti ule mtambo uliharibika. Kwa hiyo kukaa na muda mwingi wa ufuatiliaji wa pasipoti. Kwa hiyo hata wanazipata zile pasipoti tayari muda ushakuwa late. Kwa hiyo ilibidi ufanywe juhudi ya ziada kuweza Malindi kusafiri kuweza kuja kucheza mechi. Sasa wasione kwamba Malindi wameenda wanafika leo wanacheza mechi leo, kulikutokea tatizo huku nyuma la pasipoti. Kwa hiyo ilibidi warudi waanze mchakato. Kwa bahati mbaya nyingine, baada ya kufika pale mtambo wa pasipoti uliharibika. Kwa hiyo ilifanya kukaa na delay ya kuweza kuzipata pasipoti ili wakakate tiketi. Ndio tatizo lilotokezea kwa Malindi. Nafikiri ule ni muhamala, ni kuhafilika, kwa sababu kama unavyoona kwamba si utaratibu kwamba unaondoka leo unafika leo. Kwa hiyo pale kidogo watu walikuwa wako kwenye tafrani kidogo ya safari na tafrani ya nini. Si kuwa Malindi hawana sare, Malindi wana sare za kutosha, Malindi wako vizuri na wanaondoka siku zote. Juzi tu wameenda Pemba wamevaa sare ndani ya Zanzibar, lakini kutokana na ile mhafala uliojitokeza viongozi huku na huku na ile ya kuhisi kwamba labda kama hatukwenda tutapigwa adhabu, ndio ilibidi wawakushane wale wachezaji waingie. Lakini nafikiri ile ni kitendo kilichotokea kwa bahati mbaya, hawakukifikiria kwamba itakuwa hivyo kutokana na ule mhafala uliojitokeza wakati wa maandalizi ya safari yao kwa dakika za mwisho. Huu utaratibu wote ambao uliofanywa katika kipindi hichi chote cha kuhangaika, sisi tuko mbele, wao wako nyuma yetu. Mpaka kuondoka ile kesho wanaondoka, tumemaliza kikao nao wao. Safari tumepanga ndani ya ofisi. Na mpaka leo kama watakuja Malindi wakarudi wakaulizwa swali hilo, watajibu vipi tulivyowasaidia. Kwa sababu ulifika wakati kule migration ikawa haitolewi pasipoti yoyote baada ya kutengenezea ule mtambo, inatengenezwa pasipoti za Malindi tu, na tuliokuwa mbele sisi. Kwa hiyo nafikiri tumezungumza na CAF kuambia tatizo lililojitokeza, tupelekwe mechi mbele. Mechi ilikuwa tarehe 28, 27 mwanzo. Tumepeleka taarifa hali halisi iliyotokezea kwetu, wakatuambia itachezwa tarehe 28. Lakini pia tukapeleka tena wakati huo tukawaomba Al Masry mechi inachezwa tarehe 29. Hizo zote ni juhudi zetu, tulikuwa tunafanya communication na CAF, tunafanya communication na Misri kuhakikisha kwamba sisi huku tunafanikiwa mambo yetu na wao tunawahi kucheza mechi. Kwa hiyo tuko pamoja sana na Malindi katika taratibu zote mpaka Malindi anasafiri, tuko pamoja.
Naam, huo ni mhafala, unaitwa mhafala. Naam, kwa upande wa waliokuwa wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho, Azam FC wametua Dar es Salaam saa 2 usiku wakitokea Zimbabwe kwenye mechi yao dhidi ya Triangle FC kupitia shirika la ndege la Tanzania ATCL. Azam FC walikuwa na safari ya moja kwa moja, hivyo wamerejea nchini kuhamishia akili, nguvu na mipango yote kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kikosi cha Yanga chenyewe kitaanza safari kesho usiku ya kurejea Dar es Salaam kikitokea Lusaka nchini Zambia, ambako wamelala kwa siku moja baada ya kumalizika kwa mechi yao na Zesco mjini Ndola. Kama walivyoondoka, kikosi hicho kitarejea nchini kwa makundi mawili, ambapo kundi la kwanza litatua Jumanne mchana na kundi la pili litawasili Jumanne usiku. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania bara kwa vijana chini ya miaka 20 imetinga nusu fainali ya michuano ya CECAFA baada ya kuwanyuka Uganda mabao 4-2 katika mchezo wa robo fainali huko Gulu. Taarifa zaidi na Gifti Macha.
Ni furaha isiyoeleweka baada ya vijana wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Tanzania bara kuwaondosha wenyeji wa mashindano ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri huo kwa kipigo kizito cha mabao 4-2 kwenye uwanja wa hapa Gulu inakofanyika mechi za robo fainali. Lakini pia kule Jinja timu ya Zanzibar hiyo imeondoshwa baada ya kufungwa mabao 5-0 na Eritrea. Tanzania sasa itakutana na Sudan katika mchezo wa nusu fainali. Mabao ya Tanzania leo yamefungwa na Kevin John alifunga mawili pamoja na Andrew Simchimba akifunga mawili, ambapo kila mmoja sasa amefikisha magoli 6 wakiongoza katika mbio za ufungaji bora katika michuano hii inayoendelea hapa nchini Uganda. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu uliokuwa mkali na aina yake, tumezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Nashukuru game imeisha salama kwa kupata ushindi.
Lakini game haikuwa rahisi kwa sababu mpaka nafika hapa Uganda nilikuwa siwajui vizuri, na nimekuja kuwajua hapa baada ya dakika 10 hadi 15. Kwa hiyo nimekuja kuwasoma kadri game ilivyokuwa inakwenda, na mimi nilikuwa nabadilika, kwa sababu Uganda jinsi walivyokuwa wanacheza walikuwa na build up pamoja na uwanja mbovu, lakini walikuwa na build up. Sasa kama hautokuwa makini na uvumilivu jinsi wanavyocheza, unaweza ukaruhusu magoli mengi, lakini mimi nikaambia tutulie, tuwe nyuma ya mpira muda wote, tukipata mpira tutumie watu wetu wawili ambao kwa mbele walikuwa wanaweza kubiti one against one.
We have been having the problem of defending set pieces.
Tumekuwa na changamoto ya kuzuia mipira ya adhabu ndogo, changamoto pia kwenye eneo la ulinzi, lakini pia magolikipa wetu wametuangusha kufikia ndoto zetu, na leo imejidhihirisha.
We have been having problem in defense, and mainly our department, goalkeeping, it has really failed us to reach where we want to reach. It has been proven today.
Makosa ni yale yale, ndiyo maana mwishoni tumeadhibiwa.
Kept on doing the same mistakes until we are punished up to the end.
Waliowezesha furaha kwa Watanzania hii leo ni mastriker Kevin John pamoja na Andrew Simchimba, nao tumezungumza nao baada ya kumalizika kwa mchezo huu wakielezea furaha yao ya ushindi.
Tumemaliza mechi salama, nashukuru Mungu pia nimefunga, nimeweza kuisaidia timu, nimeweza kupata matokeo kuingia katika hatua nyingine inayofuata. Lakini furaha haiwezi kuwa kubwa sana maana bado tuna kazi nyingine katika hatua inayofuata ya nusu finali.
Pamoja na kwamba mechi ilikuwa ni ngumu sana, ulipambana na ukaja kupata mabao mawili kwenye dakika za mwisho kabisa. Spirit hii umeitoa wapi? Nini siri?
Aliyepewa akapewa tu. Mungu akishabariki hamna binadamu yoyote anaweza kuzuia. Kwa hiyo ilikuwa Mungu alishapanga kitu kile kitokee. Jukumu langu ni kufunga, lazima nifunge kwenye kila mchezo, nisaidie timu iweze kupata matokeo na mimi target yangu itimie.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa kweli. Ni Mungu tu katushikia, ametusaidia, tumepambana, tumeweza kupata matokeo. Kwa sababu mtu hawezi kuachia kirahisi. Lazima uangalie na wewe ni mbinu gani utakatumia ili kumuwini.
Kwa mujibu wa kanuni za michuano hii ya CECAFA Challenge Cup kwa umri chini ya miaka 20, ukiondoshwa kwenye mashindano haya unaondoka ndani ya mji husika ndani ya masaa 48. Lakini Tanzania bara sasa itasalia mpaka mwisho wa mashindano, ama ikichukua ubingwa ikimaliza katika nafasi ya pili, ya tatu au ya nne ya mashindano hayo. Mimi ni Gift Macha nikiripoti kutoka hapa Gulu nchini Uganda.
Upande wa ndugu zao wa Zanzibar maarufu kama Karume Boys, wao wametupa nje ya mashindano baada ya kukubali kipigo cha mabao 5-0 kutoka kwa Eritrea katika mchezo wa robo fainali uliopigwa huko Jinja. Pamoja na matokeo mabovu aliyoyapata, lakini kwa ZFF kwa maana ya shirikisho la soka visiwani Zanzibar, wamesema wanajivunia uwepo wa timu hiyo ambayo wanaiandaa kwa lengo la kuwa kutengeneza Zanzibar Heroes ya baadaye.
Ya timu yetu ni kuiandaa. Lengo letu ile timu kuiandaa na kuwapa mafunzo ili wawe Zanzibar Hero ya baadaye. Na ndio maana tumepeleka vijana ambao ni sahihi na umri sahihi kwa lengo la kuwa tumekusudia kuwa na timu tatu za taifa za vijana, under 15 ambayo tayari tunayo, under 17 tayari tunayo, na ile under 20 tayari tunayo. Lengo mapema tulijua kwamba kutokana na ushindani na wenzetu walivyojiandaa na wenzetu wanavyotengeneza timu zao, tulitaka kupeleka watu kwa mujibu wa matarajio yetu ya baadaye. Lakini kwa bahati nzuri, ingawa tumefungwa mechi mbili magoli mengi, lakini haikuwa tatizo kubwa. Tatizo letu tulikuwa tunataka tuingie japo quarter finali na tumefika. Kwa hiyo hapo tulipofika si padogo kwetu kutokana na vijana wetu walivyo na malengo yetu yalivyo, kwamba nahisi tumefanikiwa kidogo.
Naam, taarifa hiyo ya michuano ya CECAFA inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena na sasa tunaigeukia Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo nikwambie tu mbio za kuwania kiatu cha dhahabu zimeanza kushamiri. Meddie Kagere akiwa na mfululizo wa kufumania nyavu, hatua ambayo inamweka kwenye nafasi nzuri ya kutetea kiatu chake cha dhahabu, wakati mabingwa wa soka Tanzania Bara wakivuna ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji wao Biashara, ambapo Meddie Kagere MK14 amefunga bao moja na jingine akifunga Miraji Othman Madenge. Kagere amefikisha mabao 6 kwenye mechi 4, wakati anayemfuatia kwa karibu ni Miraji Athmani, mfungaji wa bao la pili kwa Simba mwenye mabao 3. Matokeo mengine ya VPL jioni ya leo, KMC wakiwa Azam Complex Chamazi wamelazimishwa sare ya bao 1-1 na Ndanda Sports Club ya Mtwara, wakati Kagera Sugar akikubali kipigo cha pili mfululizo nyumbani kwao bao 1-0 Kutoka kwa JKT Tanzania. Lipuli FC Vana Paluhengo wenyewe wametoka sare ya bao 2-2 na Tanzania Prisons. Nako uwanja Jamhuri mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar bado wanajikongoja leo hii wakiambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City. Wadau wa mchezo wa gofu wameshauri serikali kutangaza mchezo wa gofu kwa watalii ili wanapoingia nchini wajue kwamba Tanzania wanacheza mchezo huo. Wadau hao wametoa ushauri huo wakati wa mchezo wa gofu uliowakutanisha wadau mbalimbali kutoka Tanzania, Kenya na Uganda katika uwanja wa Sea Cliff Golf Zanzibar, ambapo wamekutana Zanzibar kucheza mchezo wa kirafiki wa gofu. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi.
Hapa wadau wamejigawa katika timu mbili tofauti kuonyeshana umahiri wa kucheza mchezo huo katika uwanja wa gofu. Kwa kawaida ni eneo kubwa inayoweza kufikia hekari 60 hadi 80. Sehemu kubwa eneo hufunikwa na manyasi na mti, na uwanja kamili wa gofu huwa na mashimo 18 na uwanja mdogo huwa na mashimo 9. Katika hatua nyingine, wachezaji hawa kulingana na umbali wa shimo na ugumu wa eneo la mchezaji, anachagua kati ya mafimbo mbalimbali. Kwa pigo la mbali, anatumia fimbo yenye kichwa kizito kinachorusha mpira hewani kuelekea katika shimo, na akikaribia anatumia kifimbo chepesi zaidi kinachoitwa puta na kusukuma mpira juu ya ardhi au manyasi kuelekea shimoni.
Kwa hivyo inaleta watalii. Nimeona leo kuna watu kutoka South Africa, kuna watu kutoka Canada wamekuja kwa sababu Zanzibar ni mji wa watalii.
Zanzibar inajulikana kwa ajili ya bahari na kuweka golf juu yake. Kwa hiyo kama mimi mtalii wa ndani, it's very beautiful. Ukiangalia unafurahi.
Golf kama mchezo ni mchezo ambao hauko common sana katika jamii yetu, na watu wameweka ile fikra kwamba ni mchezo ambao unachezwa na watu wa level fulani au watu katika wenye kipato cha aina fulani, lakini la hasha, hilo tusikubaliane nalo.
Baada ya mchezo huo, washiriki walipatiwa zawadi mbalimbali kama ishara ya kushiriki mchezo huo wa gofu kirafiki kwa lengo la kutangaza utalii Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Na sasa tugeukie burudani kijiweni. Unafahamu msimu uliopita Alikiba alikuwa akichezea Coastal Union. Sasa akiwa pale Coastal Union bana, akawaambukiza baadhi ya wachezaji namna ya kuimba nyimbo zake. Sasa hebu tukaungane na Jamal Abbas Dodi akiwa kwenye burudani kijiweni na Isa Abu Shehe, fundi wa mpira huyu, akiimba nyimbo ya Alikiba utapenda.
Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunzwa. Ona dhambi lawama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa kina. Haya ulofanya leo, ikifika kesho tajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo, aliyekupa niliyaona.
Utamu kweli kweli bwana. Huyo ni Isa Abu Shehe, mchezaji wa Coastal Union. Kama mpira ukikushinda Isa, usihangaike sana, nenda ukajiunge na Kings ya Alikiba. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.